Mama. Nyimbo za zamani zilikuwa zamana. Hiyo aliimba mama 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 nasikitika mama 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 mama, wewe ndio mama yangu, njoo nikumbatie. Nyimbo ilikuwa nzuri zamani, watu ndio wanajua kuimba. Sasa ni matusi tu, eti ikamate ikamate ikamate. Wewe vipi wewe? Mambo
Kila kukicha mambo huzaliwa. Nafikiri hata wewe kukuona ni mojawapo ya jambo.
mojawapo ya jambo kuniona mimi wewe wote tunaweza tukaelewana.
Hakuna.
Nikae chini.
Ashindwe.
Kumuona mtu ni moja ya jambo. Mama toba mtume.
Goodbye.
Nikotenda wewe, eti nikotenda. Samahani. Mama. Sasa ndugu yangu, kuna swali nilikuwa najiuliza toka nitoke huko nyumbani. Nimetoka nyumbani, nimeenda kwenye pombe, hilo swali bado ninalo, nimelewa sasa narudi nyumbani. Sasa nikaona hili swali hili, bora nikuulize wewe. Hivi ndugu yangu, tunazungumzia kuhusu sasa hapa tumehama katika vitu vyote. Ya kwanza. Hii, sawa. Tunahama kwenye vitu vyote. Sasa tunazungumzia kwenye mambo ya nani ya mishangazi.
I want problem.
Unajua bwana, kuna mshangazi mmoja hivi anatembea mtoto mdogo, yaani mtoto mdogo mdogo ambaye hata mimi hapa naweza ningemuita ni mdogo wangu yule, ila kama ningekuwa nimewahi mambo fulani angekuwa mwanangu tuseme.
Hakuna.
Goodbye.
So,
Sawa, ngoja nikusaidie.
sawa, saidie.
Unaweza kuongea kwa uhuru wote.
Asante ndugu yangu, asante sana, asante sana, makofi, hongera. Sasa tunazungumzia kuhusu mishangazi, sawa? Hiyo mshangazi huyo nimekuambia kuwa anatembea mtoto mdogo ambaye mimi kama ningeanza mambo yetu yale angekuwa hata mwanangu.
God have mercy upon us.
Na huyo mshangazi ana watoto watano au watoto watano hao. Katika watoto wake watano, mtoto wake wa nne huyo ndo kidogo wanaweza kalingana na yule mtoto ambaye anatembea naye.
God have mercy upon us.
Si umenielewa vizuri hapo kaka?
Nakuelewa vizuri sana.
Naam, tupo pamoja. Of course, mimi nimesoma. Kwa hiyo sasa yule mtoto mdogo anayetembea na yule mama, je, wale watoto wa yule mama ambaye ndio mshangazi watamuita nani huyu mtoto? Watamuita baba? Watamuita mdogo wangu? Na kama unavyojua sheria, mtu anayetembea na mama lazima umwite baba.
Goodbye.
Je, huyu unaona imekaje kaje kama sio?